Niseme jambo moja kubwa kwetu sisi wa Tanzania. Ni baraka kubwa kwa Mwenyezi Mungu kuwa hapa Tanzania. Sisi wananchi na nyinyi wafanya biashara, ni muhimu sana tukaifanya kazi yetu ikawa rahisi. Saruji, sukari. Nilikuwa nasoma message moja ya mwananchi mmoja hapa, nimefika tu baada ya kusema pale akanipiga maswali. Nikamuuliza, umemsikiliza waziri wa fedha? Alichonijibu ni hiki, Mheshimiwa Waziri, naomba nikisome. Anasema nimemsikiliza vizuri. Alafu naona tunasingizia COVID. Kwani COVID imeanza leo? COVID ilikuwepo tangu kipindi cha Magufuli. Bidhaa hazikuwahi kupanda namna hiyo. Mafuta ya kula tulinunua kwa lita moja 3,000, lakini kwa sasa lita moja ni 12,000. Mimi nafikiri wafanyabiashara msiwape mwanya huo kabisa. Sasa hapa naongea na wafanyabiashara, mnisikie, hayo ndio mawazo ya Watanzania. Wafanyabiashara watatuumiza sana kwa kigezo cha COVID na Ukraine. COVID imekuwepo tangu 2019, mafuta hayakuwahi kupanda hivyo na nchi nyingi zilikuwa lockdown. Tunaomba sana wafanyabiashara wenye nia ovu wasakwe kabisa. Tembeleni huku Mwanza, Geita, Biharamulo muone sukari ilivyo na bei, wakati ni Kagera Sugar, mafuta ya kula, ngano. Akaeleza mengi hapo. Afu mwisho akanambia nimemsikia waziri wa fedha, sasa naomba ruhusa yako ni kuunge grupu la wananchi wa kawaida. Ndio maana nikasema kwa Watanzania sisi wa kawaida na nyinyi wafanya biashara. Hali hii imetukuta, lazima tukubali tuishi kwa pamoja kama tulivyoishi kwenye maisha mengine ambayo yalikuwa hayana hizi changamoto. Naendelea kuwashukuru, tunakwenda vizuri wafanyabiashara, wazalishaji. Lakini niwaambie Watanzania, na Mheshimiwa Waziri wa Fedha utakubaliana na mimi kwa sababu ndio unayeongoza uchumi wa taifa hili, kwamba janga linapotokea, COVID ikitokea leo haituathiri leo, itatuathiri kesho kutwa. Kwa hiyo tunasema kuna ile time lag ya athari ya jambo lolote baya au zuri linalotokea, ndicho kinachotutokea sasa. Naomba niwaambie Watanzania, dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu ni njema sana. Bila dhamira yake njema wala tusingekuwa hapa leo kujadili haya, kufanya kazi kwenye tathmini ya soko letu na biashara zetu. Kwa athari ya COVID ni ile watu walifungiwa, tusingeathirika juzi. Tunaathirika leo kwa sababu kile cha juzi kililiwa jana, cha leo ambacho kilitakiwa kizalishwe jana hakipo. Ndio maana sasa bidhaa zimepungua, makasha yamepungua. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kubwa. Naomba sana sana Watanzania tulielewe hiyo dhamira ya serikali yetu ni njema. Zimeshasemwa ambayo tunataraji kwenye bajeti ijayo kipi kifanyike, maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu. Tuendelee kumuunga mkono na wafanyabiashara tunakwenda nao vizuri, msije mkanipigia wafanyabiashara wangu, dhamira yao ni njema. Wawekezaji wetu dhamira yao ni njema, ndio maana tunakaa tunaongea hapa, saruji umezidisha kidogo, punguza. Maana tukiwaua kabisa, ndio hiki alichokisema Mheshimiwa Waziri wa Fedha hapa, itafika sehemu sasa hata hizo bidhaa hazitokuwepo tena sokoni, tutakuwa hatuna maana ya kuwepo. Kwa lazima tukubaliane, panapotakiwa kufunga mikanda tufunge mikanda wote, Watanzania, wafanyabiashara, wawekezaji, tufunge mikanda. Ulizoea wewe mfanyabiashara kupata faida ya 50%, sasa pata ya 5% ili utuvushe. Haya ndiyo malengo ya taifa letu na tutavuka salama wote kwa pamoja.